Siku ya Pai Duniani imeadhimishwa kipindi hiki, wito ukitolewa kwa serikali kuongeza nguvu kubwa kwenye sekta ya elimu, hususan somo la hisabati kwa kuongeza idadi ya walimu waliobobea ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba wanafunzi wengi na kufikia hatua ya kuliita somo hilo kama ugonjwa wa taifa. Sheila Mkumba ana taarifa kamili.
Hisabati ni somo linalowafanya wanafunzi wengi kuchukia masomo ya sayansi kutokana na ugumu wake, lakini pia ni tatizo kubwa linalochangia hali hii ni ukosefu wa walimu waliobobea, na matokeo yake wanafunzi wanaendelea kupata alama mbaya. Mwenyekiti wa chama cha hisabati nchini CHAHITA, Sylvester Rugeiyamu, anajitokeza na kueleza sababu za kuanzishwa kwa siku hiyo na kutoa wito kwa Watanzania kutambua umuhimu wa somo hilo.
Hii siku tulianzisha kwa ajili ya uhamasishaji wa siku ya hisabati, watu wajue umuhimu wa hisabati. Utaona kauli mbiu ya mwaka huu tunasema umuhimu wa hisabati katika maendeleo ya taifa. Chama kimechukua jukumu kutia umuhimu katika kutumia zana katika ufundishaji wa hisabati, na tutilie mkazo hisabati ianzie chini, mkazo uwekewe shule za msingi. Walimu wa shule za msingi wakiweza kuelewa vyema namna ya kufundisha, tutasonga mbele.
Walimu ndio wamekuwa walalamikiwa kwa kiwango kikubwa na kuchangia wanafunzi kufanya vibaya kwenye somo la hisabati, na hapa walimu wanaamua kujitetea.
Hesabu sio ngumu vilivyo, ni kwamba tatizo ni kwamba watu wanafundisha hesabu kama masomo, kama historia au jiografia, lakini hii unatakiwa useme muundo, onyesha muundo ule muundo mtu akiupata amemaliza. Sasa hapa kwa mfano naanzia hata kumwonyesha tu hizi namba zimekaakaaje.
Kweli hesabu kwa wanafunzi ni ngumu sana, hasa inapoonekana kuwa mtoto hana msingi mzuri wa hisabati. Kwa hiyo unapokwenda mpaka darasa la tano, la tano ndio gumu sana. Vipimo vya metriki, unakuta mtoto akiambiwa pai anashangaa pai inatokana na nini. Inabidi mwalimu awe na ujuzi wa kufahamu kumfundisha mtoto jinsi ya kuona hii pai asili yake ni nini, kupima vipimo vya duara na kipenyo kivimbe chake ili upate pai. Kwa hiyo unakuta walimu wengi kuelezea hii pai inatokana na nini ni ngumu.
Licha ya wanafunzi wengine kufanya kila linalowezekana ili kukimbia somo la hisabati, lakini kuna wale walioamua kulivalia njuga na kudiriki hata kupata zawadi.
Somo la hisabati kiukweli sio gumu, bali ni inataka kwanza kuelewa, na sio hivyo tu, hata pia kufanya maswali mengi. Na kitu ambacho kinachowafanya wanafunzi wengi sana walikimbie ili somo la hisabati, kwanza ni uvivu wao wa kufanya maswali.
Inabidi tu tubadilishe mtazamo, tuangalie mtazamo mpya wa sasa. Hesabu sio somo gumu, ni mojawapo, ninaweza nikaliweka hesabu kama somo mojawapo ya masomo rahisi, kwa sababu kwenye kusoma kwako ni kama inakuchukua tu kujua formulas.
Siku ya Pai Duniani ilianzishwa mwaka 2004 na kuadhimishwa kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu ni umuhimu wa hisabati maendeleo ya taifa.
Ni katika maadhimisho ya siku ya Pai Duniani ambayo ni moja ya jitihada ya kuhakikisha somo la hisabati linakuwa na nafasi kubwa nchini. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Sheila Mkumba, AZAM TV.